Tuelekee kule Busia ambako wajane katika kaunti hiyo wameisuta serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Busia kwa kuwapuuza katika bajeti iliyosomwa siku chache zilizopita, huku akidai kuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa nchi japo wanapuuzwa. Wakiongea katika eneo bunge la Butula wakati wa sherehe ya kuadhimisha siku ya wajane ulimwenguni, wajane hao wametaja majukumu ya malezi na kulinda familia walizoachiwa na waume zao kuwa mzigo mkubwa, na sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kuwategea mgao wa kuwawezesha kujikimu. Robert Malala kutoka gatuzi hilo anaarifu.
Licha ya kina mama wajane kuchangia pakubwa katika kukuza jamii, kulea watoto na vilevile kukuza maboma yaliyowachwa na ume zao baada ya kifo, kina mama hawa hupitia masaibu sihaba, ikiwemo kutengwa na jamii, kunyang'anywa mali yao na vilevile kudhulumiwa katika njia mingi. Wanaitaka serikali kuwakumbuka kwenye bajeti ambazo zinasomwa na serikali hii, ikizingatiwa kwamba bajeti iliyosomwa hivi majuzi na serikali ya kitaifa na vilevile kaunti ya Busia haijakumbuka wajane.
Serikali yetu tukufu kama kweli inasikia na inajua mama mjane ndiye alizaa MP, MCA, governor, hata president. Lakini kama serikali yetu hakika kama inasikia kilio cha wajane,
Watukumbuke upande wa mshahara, nasi pia wakuwa wanatukumbukako ili tupate hata kitu ya kununua mbegu, kununua mbolea, hata kama mtoto ni mgonjwa kupata kadawa hivi. Kuna vitu zingine ndogo ndogo hata mtoto anaweza fukuzwa shule na unajikuta hata huna chochote. Lakini kama tungekuwa na hiyo kakitu, unaweza anza hata biashara, uanzie pale chini alafu uinuke.
Serikali tunaomba hata kama ni SHA mtuandikishe, tukigonjeka tuwe tu tunaenda kutibiwa.
President wetu wa Kenya angetenga budget, katika bajeti yake angewekako upande wa mama wale ambao ni wajane, angewatengea kitu ili wamama waweze kufainika, wakose tu kujiinamia, maana wajane ni kama wamesaulika.
Mama mjane akikosa empowerment utapata ananyanyazwa. Utanyanyazwa hata kwa village kwa sababu umengoja upewe. Umengoja upewe, hata umengoja shemeji yako akusaidie na pengine hata akusaidia. Inakuwa ngumu kwao sana. Umengoja mtu wako alipiwe fee. Mtu analipia tu watoto wake. Sasa hiyo empowerment inawasaidia.
Iwapo kina mama wajane watakumbukwa katika jamii na kukumbatiwa ipasavyo ili kuendeleza jamii, huenda maisha ya watoto waliowachwa, hasa watoto mayatima, yakaenda salama. Robert Malala, NTV Mashinani, katika eneo la Bukhalalire, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia.